Bwana Yesu na asifiwe. Ninasema leo tutaomba kwa jina la Yesu. Nasema tutaomba. Namba 4. Namba 4. Maombi ni vazi la kimamlaka. Maombi ni vazi la kimamlaka. Maombi ni vazi la kimamlaka. Ni vazi. Ni vazi. Maombi ni vazi la kimamlaka kabisa. Maombi ni vazi la kimamlaka. Waefeso sura ya 6. Kitabu cha Waefeso sura ya 6, nitasoma mstari wa 10 mpaka wa 18, ila nitasoma michache. Waefeso sura ya 6 mstari wa 10 mpaka wa 18. Bible inasema, tumefika pamoja. Waefeso 6 mstari wa 10 mpaka wa 18. Maombi ni vazi la kimamlaka. Ni vazi la kimamlaka. Waefeso 6 mstari wa 10, Bible inasema, hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uwezo wa nguvu zake. Mstari wa 11, vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Anasema vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Vaeni. Sasa unaweza ukakaa unajiuliza, ziko wapi nizivae? Ziko wapi? Lazima ujiulize, vaeni, ziko wapi? Yaani ziko wapi? Ziko wapi? Namwambia Steve, vaa silaha zote za Mungu upate kuweza kuzipinga hila za shetani. Hilo unavaa ziko wapi? Kitu chochote unachovaa ni vazi. Bwana Yesu na asifiwe. Anasema vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Anaendelea kidogo hapo, afu mstari wa 18 anasema kwa sala zote na maombi mkisali kila wakati katika Roho. Kwa sala zote na maombi mkisali kila wakati katika Roho, mkikesha kwa jambo hilo na kudumu katika kuwaombea watakatifu. Anasema vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Ila anakuambia uvae kwa sala zote na maombi. Bwana Yesu na asifiwe sana. Bwana Yesu na asifiwe sana. Wana wasikia wamekaa wanamwangalia Paulo, simple tu. Kwa jina la Yesu pepo toka. Na wanaenda. Sisi tunakuwa peace. Kwa jina la Yesu yule anayetajwa na Paulo. Hey, usijaribu. Kama una ili vazi usijaribu. Bwana Yesu na asifiwe. Na Bwana Yesu anawaambia wanafunzi, ombeni bila kukoma. Yaani omba bila kukoma. Yaani hilo vazi muda wote liwepo. Sawa sawa, mtu labda mmoja akawa trafiki hapo. Akasoma akamaliza. Akamwambia wewe sasa umepewa ni traffic, utakaa barabara hii. Gari lolote likija anasimamisha, wewe tulia hapo. Gari linatulia. Amevaa ile vazi ile kofia yake taa. Afu siku ajivuruge, aina nyumbani kwake, ambia mke wangu, mimi sasa hivi expert. Mimi mzoefu. Mimi mzoefu. Yaani hata gari likija kubwa kiasi gani, niliambia tu wewe tulia, linatulia. Anasema leo ninaacha haya mavazi ninayaweka, ninaenda kama nilivyo. Au akae barabarani unapitiwa mwanangu. Bwana Yesu asifiwe.
Ninakwambia wanakupitia, wanakuacha hapo chini. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ila ukiwa na hili vazi linakutetea kwa kuwa kuna nguvu nyuma. Bwana Yesu na asifiwe. Bwana Yesu na asifiwe. Na Yesu anampenda sana mtu ambaye anaomba. Yaani kuomba ni zaidi baba naomba hichi akakupa. Hapana, ni zaidi. Unapoomba unakuwa connected na Mungu juu. Yaani kila muda unapoomba unakuwa unaunganishwa na Mungu, unaunganishwa, unaunganishwa. Kwa hata ukienda mahali ni Mungu unaenda naye. Ukisema ni Bwana amesema, ukiweka mkono ni Bwana ameweka mkono, lakini lazima hiyo connection iwepo. Anasema tukitenda kazi pamoja naye tusipokee neema yake bure. Hamna, yani hamna vitu vya bure heaven, hamna, hamna, hamna. Hata wokovu sio bure. Namwambia lazima ukiri. Kukiri ni gharama. Sio rahisi, sio rahisi, sio rahisi. Bwana Yesu na asifiwe. Bwana Yesu na asifiwe. Bwana Yesu na asifiwe. Na shetani akitaka kukupiga anakutoa kwa Bwana. Unaweza ukaona nguvu nyingi sana, una upako mwingi nyingi, yani kila kitu hivi. Shetani akitaka kukuharibu anakutoa tu kwenye maombi. Akikutoa kwenye maombi, maana yake umekuwa disconnected kati ya wewe na Mungu. Unaenda wewe kama wewe, alafu unaenda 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 unaenda, anakuvizia, anakuacha mambo yako tu yanaenda kawaida. Ukija kushtuka, hey, my God, haleluya. Bwana Yesu na asifiwe. Wamekaa wanamwangalia Danieli katika ufalme wote. Danieli ni mtu wa kawaida, ila ana matokeo ya tofauti. Kila anapoenda kuna kibali cha tofauti. Anasema huyu tutamwezaje? Akasema siku 30 tu mfalme. Wewe saini tu hapa. Just 30 days. Asiombe kwa Mungu mwingine ila kwako. Siku 30 tu kumtoa kwenye maombi. Na akikutoa hapo anakuharibu. Ila Danieli akasema hapana. Hata kama sheria imewekwa nitaomba. Asubuhi akienda anapiga magoti anaomba, mchana anaomba, jioni anaomba, kila siku wanamwangalia, hawezi kumwomba. Wanamwangalia akasema, mfalme, sheria yako nisema mtu yeyote asiombe na sheria yako haibatilishwi. Huyu ameomba na sheria tunamtupa kwenye tundu la simba. Akamchukua mfalme, ana neno, si sheria, huwezi kuvunja sheria. Wakamchukua akamtupa huko. Ila Bwana, mkono wa Bwana ulikuwa pamoja naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Walitegemea Danieli wakimtupa huko ndani ndo wamemmaliza, lakini hawakujua ya kwamba kuna mkono wa Mungu. Ile ni jitu la maombi, ule mkono wa Bwana upo hapo tu. Wakaenda wananyamazisha vinywa vya simba na kaa kimya hapo. Hapo asubuhi akatoka, wakajua ni rahisi, wakatupwa wao. Ukienda mtu ukionaga siku moja waulize kilichokuta. Bwana Yesu na asifiwe sana. Maombi ni vazi la kimamlaka. Luka 18 mstari wa kwanza. Luka 18 mstari wa kwanza. Luka 18 mstari wa kwanza. Alipata anaweza akanisomea.
Nitasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu.
Amen.
Luka 18 mstari wake wa kwanza. Akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote, wala wasikate tamaa.
Asante. Anawaambia imewapasa kumwomba Mungu siku zote, wala msikate tamaa. Napenda kidogo hapo Bible ya King James inaelezea vizuri. Anawaambia imewapasa kumwomba Mungu siku zote, wala msikate tamaa. Tafsiri hii ya Kiswahili imetoka kwenye New NIV. Ila ukisoma King James anasema, and he spoke a parable into them to this end, that men ought always to pray, ought always to pray. Men ought always to pray. As long as you are a man, you have to pray. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza ukajiuliza, hivi Yesu anaenda kuomba anataka nini?
Hapana, ni Mungu lakini amekaa katika mwili wa kibinadamu. Ili uishi maisha tofauti lazima uombe. Bwana Yesu asifiwe sana. Unataka kuwa na mamlaka ya kitofauti lazima uombe. Bwana Yesu asifiwe sana. Usiseme ya kwamba mimi niliomba kule imeisha. Hapana, utaratibu wa mbingu kila siku lazima uombe. Lazima uombe. Yaani hiyo ni lazima, sio ombi. Yaani ni lazima uombe. Yaani lazima uombe. Yaani unaweza ukaiandika kabisa, lazima uombe. Yaani as long as you are a man, lazima uombe. Yaani maana upo katika mwili, lazima uombe. Lazima. Yaani hiyo ni principle ya kusurvive. Lazima kuomba. Lazima kuomba. Bwana Yesu na asifiwe. Tamalizia pointi ya mwisho afu tuombe. Bwana Yesu na asifiwe. Namba 5, maombi ni dhabihu halisi ya muamini. Unaweza ukaandika hivyo. Maombi ni dhabihu halisi ya muamini anayetaka Bwana. Maombi ni dhabihu halisi ya muamini. A prayer is a real sacrifice of a believer. A prayer is a real sacrifice of a believer. Maombi ni dhabihu halisi ya muamini. Warumi 12:1 anasema itoeni miili yenu kuwa dhabihu. Itoeni miili yenu kuwa dhabihu, ndiyo ibada yenu yenye maana impendezayo Bwana. Bwana Yesu na asifiwe. Soma Bible anakuambia miili yenu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Ni hekalu la Roho Mtakatifu. Kwa utaratibu wa kimbingu, yani utaratibu wa kimbingu na utaratibu wa hekalu la Bwana, lazima kuwe kuna dhabihu. Yani moto wa madhabahu lazima uwake daima. Bwana Yesu na asifiwe. Yaani madhabahu ya mbinguni huwezi kukuta moto umezimika. Hapana, hapana. Alipomwambia Musa wakatengeneza, kwa sababu agano la kale ni kivuli cha agano jipya. Agano la kale hekalu lilikuwepo hivi, ila agano hili Mungu anakaa ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini katika agano la kale walipokuwa wametengeneza madhabahu, kulikuwa kuna sehemu ya kutoa dhabihu. Na katika hiyo sehemu Mungu aliwaambia katika mambo ya kitabu cha Walawi, anawaambia moto wa madhabahu sharti kutunzwa usizimike, unatakiwa kuwaka daima. Yaani katika huo moto wa madhabahu. Na ili uwake daima lazima walete kuni waweke hapo. Asubuhi kuna wakati wa dhabihu, asubuhi wanapeleka hapo, jioni wanapeleka hapo dhabihu, kila wakati wanapeleka dhabihu, huo moto utunzwe. Lakini katika Agano Jipya Mungu anaishi ndani, Roho Mtakatifu anaishi ndani huko, na dhabihu ambayo anaitaka ni maombi. Bwana Yesu na asifiwe. Ndoa Yesu amekaa duniani miaka yote hiyo, kelele anayopigia na wanafunzi, anawaambia kesheni muombe, kesheni muombe. Anaondoka anawaambia ombeni bila kukoma. Yaani ni dhabihu, huo moto wa madhabahu lazima uwake daima usizimike. Lakini anawaambia kaeni hapo muombe. Na huo moto ukiuzima, sijui kama tutakukuta hivi. Hii naisema mimi. Bwana Yesu asifiwe. Hii naisema mimi, sio kasema imeandikwa wapi? Anasema ya kwamba roho i radhi, ila mwili ni dhaifu. Yaani umeokoka, mimi nimechagua kumfuata Yesu, nitamfuata. Nakwambia roho yako ipo radhi kumfuata, ila huu mwili ni dhaifu. Anawaambia wanafunzi, kesheni muombe, msije mkaingia majaribuni. Usipoomba utaingia kwenye majaribu, na ukianguka umepotea. Anasema so many are called but few are chosen. Ni wengi wanaokoka ila wachache wataingia.
Anasema huko juu hakitaingia kilichokuwa kinyonge. Hapana, hapana, kinyonge chochote huko juu hakiingii. Na Mungu anataka ujasiri wako wa kwanza ni kwenye maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuimba wengi wanaweza, hiyo wanaweza sana. Ila kuomba, hiyo ndo dhabihu ya kwanza, ndo dhabihu ya kwanza. Bwana Yesu na asifiwe. Bwana Yesu na asifiwe. Ni kweli usingizi ni mtamu kabisa, unalala unaamka. Bwana anataka kumwambia kesha uombe. Roho Mtakatifu sometime anakuamsha usiku, amka uombe mwanangu, amka uombe, kaa hapo uombe. Shetani ni kama simba anguruma, anazunguka huko, anamtafuta mtu. Wewe ulikuwa kwangu, wewe kununua kweli kwa damu ya thamani, ila ukileta uzembe anakuchukua tena. Na hiyo lazima ukatae. Bwana Yesu asifiwe. Nasema hiyo lazima ukatae. Na hiyo unaikataa unakapokaa chini kuomba. Unaomba, unaomba, unaomba. Unataka kuomba, unaomba tu. Hauna prayer point, unaomba. Una kila kitu, unaomba. Bwana Yesu na asifiwe. Lakini kwa mwanadamu haiwezekani. Mungu anasema nawapenda, nitakupa roho ya neema na kuomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Na leo roho huyu anamwagika mahali hapa kwa jina la Yesu. Anamwagika mahali hapa. Walawi 6:12. Hiyo unaweza ukaiandika tu, Walawi 6:12. Walawi 6:12. Moto wa madhabahu sharti kutunzwa wake daima. Wafalme wa Kwanza 18 mstari wa 36 mpaka 39. Wafalme wa Kwanza sura ya 18 mstari wa 36 mpaka 39. Huyu ni Eliya alifundisha kaka Steve jana Jumanne, right? Anasema ametengeneza madhabahu alafu akaweka dhabihu. Ndo anaita Mungu anayejibu kwa moto na ashuke. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini hamna moto mpaka sadaka imetolewa. Yaani hamna, there is no fire without a sacrifice. Hamna. Na sacrifice anayotaka Bwana ni kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Naweza ukaandika sasa. Naweza ukaandika Matendo ya Mitume sura ya 2, ndio mstari wetu wa mwisho huo. Tunaingia kuomba. Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 4. Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 4. Naweza ukaandika tena Luka 11, Luka 11 mstari wa 9 mpaka wa 13. Nitasoma kitabu cha Luka. Luka mstari wa 11, mstari wa 9, sura ya 11 mstari wa 9 mpaka wa 13. Bible inasema, nami nawaambia, ombeni nanyi mtapewa. Bwana Yesu na asifiwe. Mwambie wenzako ni level ya kwanza. Ni level ya kwanza. Unaomba nawe unapewa. Anasema tafuteni nanyi mtaona. Mwambie mwenzako ni level ya pili. Anasema bisheni nanyi mtafunguliwa. Mwambie mwenzako ni level nyingine. Mstari wa 10. Kwa maana kila ombaye hupokea, naye atafutaye huona, naye abishaye atafunguliwa. Maana ni yupi kwenu aliye baba ambaye mwanaye akimwomba mkate atampa jiwe? Au samaki badala ya samaki atampa nyoka? Au akimwomba yai atampa nge? Basi ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema, je, Baba yenu aliye mbinguni hatazidi sana kuwapa Roho Mtakatifu Hao wamwombao? Ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema, je, Baba yenu aliye mbinguni hatazidi sana kuwapa Roho Mtakatifu hao wamwombao? Kitabu cha Matendo sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 4. Hata ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuwako wote mahali pamoja. Kukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Kukawatokea ndimi zilizogawanyikana kama ndimi za moto, uliowakalia kila mmoja wao. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka. Tunaweza tukasimama.